Ni mwendo wa kushusha ndizi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, zikionekana kuwa bado za kijani kabisa. Tena begani zinabebwa kuzihifadhi kwenye kontena. Zinapofika ndani ya jiji la Dar es Salaam baada ya siku 5 zinatajwa kuwa zimeiva hapa.
Baada ya masaa 48 huwa tunafungua kuangalia zina utaratibu gani wa kuanza kubadilika. Tukiona hali halisi imeshakuwa na rangi sana, huwa tunawashia masaa labda 14, tunazimia masaa 12. Kwa hiyo ndani ya siku 4 ama 5 huwa ndizi ziko tayari kwa kupeleka sokoni.
Katika harakati za kuziivisha ndizi hizi inatajwa kutumika kemikali. Uchunguzi wangu unabaini gesi ya ethylene pamoja na nitrogen zinatumika katika zoezi hili.
Hiyo kemikali unayoweka, je, haina madhara kwa binadamu?
Hapana, haina madhara, maana tunakorogea nyingi, kwa hiyo haiwezi ikaleta effect yoyote kwa binadamu.
Inaitwaje?
Jina lake kidogo imenikimbia.
Sasa tayari zimeiva, unjano umezitawala. Ukiziangalia zinatamanisha hata kula. Kwa wakazi wa Dar es Salaam imeacha kumbukumbu kubwa.
Zinakatwa, zinaingizwa kwenye maji, zinaingizwa kwenye zinachova kwenye dawa, zinaingizwa kwenye kontena, wanawashia umeme.
Ni ndizi kwa wastani wakishamimina mle kichupa hawakimimini chote, wanamimina tu kidogo. Wakishamimina pale wanachova. Kwa hiyo ni siku 2 tu pale.
Ndizi ni mojawapo ya zao linaloingia kwa wingi Dar es Salaam, likitokea katika mkoa wa Kilimanjaro, Kagera na Mbeya. Mimi ni John Matias.